Kim Jong Un ana walinzi wa kibinafsi, yani Supreme Guard Command. Kikosi maalum ambacho kinajulikana kama Supreme Guard Command kinahusika moja kwa moja na ulinzi wake. Kikosi hiki kinakadiriwa kuwa na wanachama takriban 100,000 na wanachaguliwa kutokana na familia ambazo zinaaminika zaidi kisiasa. Wanachama wake hupitia mafunzo makali kabisa na majaribio ya kisaikolojia ili kuhakikisha uaminifu wa hali ya juu ambao huwa unawajibika kulinda kila kitu ambacho kinahusiana na Rais Kim Jong Un, kama vile kinyesi, jasho, nywele pamoja na mate ambayo anaweza kuyatema. Hii ni kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya kibaiolojia kwa njia ya DNA. Lakini pia hutumia teknolojia ya hali ya juu kabisa kwa kutumia vifaa ambavyo ni vya kisasa zaidi kugundua sumu au mabomu, ikiwa ni pamoja na drones na vifaa vya kupima hewa pamoja na chakula. Sambamba na teknolojia ya mawasiliano salama zaidi kutumiwa katika mazungumzo na mipango yote ya kiharakati. Lakini pia Kim Jong Un ana msafara wa magari ambao mara nyingi una magari Mercedes Benz zenye ulinzi wa risasi na mabomu.